Oa mdake, oa mzuie, oa mbebe, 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 oa mpepe. Mnyanyue mpepe, mpepe, mpepe. Bwana ishakuwa balaa. Naam mtazamaji, bwana leo tuko hapa na dada yetu hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusu vitu ambavyo vimetrend sana. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya Valentine's Day, siku ya tarehe 14, Diamond Platnumz bwana, moja kati ya wasanii wakubwa kabisa Afrika, aliamua kujitolea na kuwapa zawadi watu wenye uhitaji. Sasa leo hapa tuko na moja kati ya watu ambao walipata zawadi siku ile ya Valentine's kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu, maana kuna zahma imemkuta baada ya kupokea zawadi zile. Kwa hiyo atatuelezea kiundani zaidi. Habari za saizi dada?
Salama.
Kwanza kabisa hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Dada Stella bwana, leo kilichotuleta hapa ni kwamba tulikuwa tunatamani tufahamu kuhusiana na siku ya Valentine's baada ya Diamond kuja. Kwanza kabisa unajishughulisha na nini?
Mimi ninafanya biashara, nauza genge.
Unauza genge. Kwa hiyo siku ya tarehe 14 ulikuwa huko kwenye biashara yako, si?
Ndiyo.
Hebu tuelezee ilikuwaje kuwaje, maana wewe pia tumepata taarifa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao walipewa zawadi na Diamond.
Ndiyo, nilikuwa siku hiyo nimeshusha mzigo katika kuandaandaa pale mzigo na wateja wanakuja wawili watatu. Nikashangaa nikaona gari imekuja imepaki pale, nikajua ni mteja anahitaji biashara. Nikamkaribisha, lakini kumwangalia hivi ni mtu ambaye alishuka akiwa na sweta jekundu. Sasa nikajiuliza huyu ni nani? Kuja kumtazama vizuri nikagundua kwamba ni Diamond.
Je, kukutana na Diamond ulijisikiaje kuona kwamba hey, Diamond ananifuata mimi hapa kuzungumza na mimi leo?
Nilivyomuona kusema kweli ni hamaki na nilifurahi, nikasema huyu mtu leo amekuja huku, mtu mkubwa huyu kama huyu leo amekuja mtaani kwetu. Nikamkaribisha vizuri.
Yeye mlizungumza nini? Labda alikusalimia, yani mazungumzo yenu yalikuwa?
Alivyofika akanisalimia, za saizi dada, salama, za uzima nzuri. Akasema dada, nimefurahi kukuona, ila kwa siku ya leo mimi nimekuja nimekuletea zawadi kidogo kama hii siku ya wapendanao, siku ya Valentine. Akanipa boksi jekundu. Nikalipokea lile boksi, lakini alivyonikabidhi lile boksi nilishtuka, nikasema he, kanikumbuka na mimi nimekumbukwa. Kweli nilifurahi sana, ila nilishindwa kulifungua pale pale na yeye mwenyewe yupo. Baada alipoondoka tu ndo nikaweza kulifungua. Baada ya kufungua ndipo nikaona kuna pesa ndani yake. Kuangalia hivi ni pesa nyekundu nyekundu tu, nilifurahi sana.
Kwa nini umesema kwamba ulisubiri kwanza aondoke ndio ulifungue box?
Siwezi nikafungua pale pale na yeye mwenyewe yupo, ingekuwa ni vigumu. Niliona aibu. Ndio maana nikasubiri mpaka alipoondoka tu nikalifungua lile boksi.
Na baada ya kuondoka ulikuwa uko mwenyewe au ulifungua mbele za watu? Kwanza kabisa kabla ya kulifungua ulizania kwamba ndani utakutana?
Sikujua kwamba kuna nitakutana na nini, wala sikufikiri kwamba nitakutana na nini, ila tu nilipokea vizuri na nikaa nimelishikilia mpaka anavyoondoka, nikaa nimelishikilia pale pale, ndo nikapata shauku ya kulifungua ili kwa sababu nitazame ndani kipo kinini. Ndo kufungua ndo nikakutana na pesa.
Naam. Bwana, wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana wanadai kwamba Diamond bwana alikuwa anagawa milioni 4 nne. Je, kwa upande wako hebu tuambie, na pia ulipokea milioni 4 kwenye ile box?
Hapana, mimi sikupokea milioni 4, mimi nilipokea 100,000. Ile 100,000 ndo nikaweza kununua chakula, nikaweza kuhudumia na watoto. Kusema ukweli, ninashukuru, yani ilikuja kwa wakati ile pesa, ilinisaidia sana na watoto wangu walifurahi nilipokuja kujaza vitu ndani, nikanunua mchele, nikanunua unga, nikanunua mafuta, nikajaza gesi.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba pesa ilikufaa sana.
Sana tu ilinifaa, ila baada ya hapo nilianza kusikia homa, nikaa najisikia sikia vibaya, nikasiweza kwenda kazini tena. Toka hapo ndoto mbaya, ndo kama hivi unavyoniona.
Oh, I see. Ah, pole sana. Moja kati ya vitu ambavyo Tumekusikia hapo umevizungumzia ni kwamba umenunua vitu vya ndani, yani umesema hivyo kwamba umenunua vitu vya ndani. Je, wewe unaishi na mumeo au unaishi mwenyewe?
Mimi niko mwenyewe,
Pia yani kwa ujumla unaishi na nani nyumbani?
ninaishi na watoto wangu.
Sawa. Kwa hiyo moja kwa moja ulivyopata tu kile kiasi cha fedha, moja kwa moja ukafikiria kwamba okay, ngoja hii nitumie kwa ajili ya kuwanunulia chakula watoto.
Ndiyo, nikasema yani nilivyoipata ile pesa nikasema ili kwa sababu nitaifanyia nini, bora nikanunue chakula, maana chakula nilikuwa nishamaliza ndani. Kwa hiyo sasa nikaona bora ninunue chakula niweke ndani, ili kwa sababu watoto wanapoenda shule wakirudi wakutane na chakula, ndiyo furaha ya watoto. Watoto wakikuta chakula ndani wakila wakifurahi hivyo.
Na labda watoto hawajauliza kwamba mama, hii mbona imekuwa kidogo tofauti, maana umesema kwamba umenunua unga, umejaza gesi, umenunua vitu vingi kwa wakati mmoja, au ni kawaida yako?
Huwaga navifanya hivyo kila mara kwa mara, lakini kwa safari hii kopo bado sijavijaza.
Oh, umesema kwamba umewanunulia watoto chakula na kila kitu. Je, kwa upande wako wewe pia umesema kwamba kidogo kuna mabadiliko umeanza kuyaona katika maisha yako na afya yako kwa ujumla. Hebu tuelezee kiundani zaidi.
Baada tu ya kununua vyakula ndani nikaanza kujisikia vibaya, nikaa ni mdhaifu dhaifu, nikaa naumwaumwa, napata kizunguzungu, nikilala usiku naota ndoto mbaya. Hivyo ndo maana mpaka dakika hii hata na gengeni kwenyewe hata siwezi kwenda.
Na hii hali imeanza baada tu ya kupokea mzigo siku ile ile ulivyorudi nyumbani au kesho yake?
Kesho yake.
Ghafla tu, yani uwaga ni kawaida, labda uwaga na maradhi ambayo yanakusumbua, labda pressure au nini?
Hapana, huwaga sina.
Sasa baada ya kuanza kuona kwamba hali imebadilika hivyo, uliamua kuchukua maamuzi gani?
Nilienda kanisani nikaonana na mchungaji, nikaanza huduma ya maombi. Kwa hiyo naendelea na maombi.
Ulipoenda kanisani umemwelezea nini mchungaji wako?
Nilimwambia tu kwamba Diamond alipita mtaani pale ninapouzia biashara, amenipa 100,000. Ni baada ya kununua chakula siku ya kwanza. Siku hiyo ya pili nikaanza kujisikia vibaya, kizunguzungu. Kwa kama hivi mnavyoniona, yani saa ingine hata nakosa nguvu za kuongea.
Pole sana. Na mchungaji yeye amekujibu nini? Maana tunafahamu kwamba mchungaji naye pia lazima kutakuwa kuna mambo ambayo amekuasa, kuna vitu ambavyo labda amekwambia au amekushauri. Mchungaji amezungumza.
Mchungaji kitu alichonishauri tu kaniambia endelea na maombi. Kwa hiyo naendelea na maombi, na watumishi wanakuja hapa nyumbani, wanakuja kuniombea, na saa ingine mimi mwenyewe naenda kanisani, ndio hivyo.
Na haya matatizo ambayo umeyapata labda, hebu tuelezee yanaathiri vipi mwenendo mzima wa maisha yako?
Kusema ukweli, haya maisha yameshakuwa ni magumu sana kwangu, kwa sababu sikuwa hivi na sio nilikuwa mtu wa kulala. Sasa hivi siwezi kuzunguka, siwezi kufanya kazi zangu kama zamani, siwezi kwenda sokoni, siendi gengeni.
Kwa haya ambayo yamekukuta, labda unajuta kuchukua laki ya Diamond?
Naweza nikasema ninajuta au naweza nikasema labda ni magonjwa tu, lakini kusema ukweli, maana hii changamoto imenitokea tu baada ya kushika tu ile pesa. Kwa hiyo kiufupi, kusema ukweli, yani niseme tu yani najuta, kwa sababu laiti ningelijua ningeweza hata kumwambia zawadi hiyo apelekee labda hata mtu mwingine, kwa sababu mimi ndio baba, mimi ndio mama, kila kitu watoto wanategemea mimi. Kwa hiyo sasa hivi hata watoto wangu shuleni kwenyewe wamekuwa wameenda kwa kusuasua, kwa sababu siwezi kutafuta nauli.
Na mchungaji labda amekuasa kwamba hela uliyochukua ndio iliyokuletea hizi shida, au amekuasa labda urudishe, utafute laki urudishe kivyovyote vile, yani mchungaji amezungumzaje?
Mchungaji hajaniambia chochote zaidi ya kuniambia tu Kama unakuwa umeshateleza, wanakwambia kuteleza sio kuanguka, bali unatakiwa usimame. Kwa hiyo niendelee tu na maombi, Mungu atanisaidia.
Pole sana, pole sana.
Asante. Yaani nachoka hata saa ingine hata kuongea napata kizunguzungu mara kwa mara.
Sasa hivi hapa labda unajisikiaje? Hey, anadondoka. Oa wewe mdake, oa mzuie, oa mbebe, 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 oa mpepe. Mnyanyue mpepe. Mpepe, mpepe. Bwana ishakuwa balaa. Pole pole pole. Angalia kichwa chake kisijigonge. Oh, pole sana. Naam, mtazamaji, naona dada amezidiwa. Hebu ngoja kwanza. Oa kata kamera kwanza, naona kama amezimia. Kata kamera kaka.